Bismillahi rahmani rahim. Adabu qadhail hajati, adabu za kukidhi haja. Sio mtu anakidhikidhi tu haja bila kuzingatia adabu. Lazima mtu azingatie adabu za kukidhi haja. Shekhe anasema yambaghi, yatakiwa, yambaghi, yatakiwa, liqadhi lhajati, kwa anayekidhi haja, yatakiwa liqadhi lhajati, kwa anayekidhi haja, an yataadaba, ajipambe, bil adabi taliyati, kwa adabu zifuatazo. Yambaghi, yatakiwa, liqadhi lhajati, kwa anayekidhi haja, an yataadaba, ajipambe, bil adabi taliyati, kwa adabu zifuatazo. Shekhe anaanza kuziorodhesha hizo adabu ni zipi? Anasema adabu namba moja, ani yastatira, ajistiri, an andhari nasi, na macho ya watu, watu wasimuone akiwa anakidhi haja. Sio watu wako pale, wewe unakuja hapa unapupu au unakojoa, haitakiwi. Kwa hiyo aniyastatira, ajistiri, eh? Unajua stara, eh? Ajistiri an andhari nasi, na macho ya watu, maana yake watu wasimuone. Kama ni porini, basi menda porini na kidhi haja, unatafuta sehemu kwenye kichaka kichaka, mbali na wenzako. Sio yule anapupu pale, wewe unapupu hapo, wewe anapupu. Unasema mwisho wa siku inavyokuwa mtu anapupu hapa, lakini haangalii yeye, au mwangalia yule kule. Hiyo haitakiwi, eh. Na wengine wanaangalia hii, hiyo haitakiwi. Sawa, eh? Kwa hiyo aniastatiraji, ajistiri. Namba mbili, aniuqaddima, atangulize. Aniyuqaddima, atangulize, rijlahu lyusra, mguu wake wa kushoto, inda, wakati, dukhuli lhammami, wa kuingia chooni. Atangulize mguu wake wa kushoto wakati wa kuingia chooni. Wayaqra, na asome duaa, dua, dukhuli lhammami, ya kuingia chooni. Fayaqula, basi na aseme Allahumma, ewe Allah, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, ninajilinda kwako, minal khubuthi, kutokana na majini wa kiume, wal khabaithi, na majini wa kike. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imetolewa na al-Imamu al-Bukhari. Weka mkono unaposoma. Adabu namba tatu, alla yadkhula, asingie, makana, sehemu, qadhail hajati, ya kukidhi haja, bimushafin, akiwa na msahafu, au shay'in, au akiwa na kitu chochote kile, fihi, kuna kwenye kitu hicho, dhikrullahi, utajo wa Allah Taala mtukufu. Hata kama gazeti limeandikwa jina la Allah haitakiwi, eh? Au unaingia na bagi ambayo iko na vitabu vya ambavyo kuna jina la Allah humo ndani, haitakiwi. Si Qur'ani tu, chochote kile ambacho ndani yake kutakuwa na utaji wa Allah. Alla yadkhula, asiingie, makana, sehemu, qadha'il hajati, ya kukidhi haja, bimushafin, akiwa na msahafu, au shay'in, au akiwa na kitu chochote kile, fihi, kuna ndani ya kitu hicho, dhikrullahi, utajo wa Allah Taala mtukufu. Adabu namba nne, ani yuqaddima, atangulize, rijlahu liyumna, mguu wake wa kulia, inda alkhuruji. Adabu namba nne, Adabu namba nne, ani yatajannaba alkalama, ajiepushe na maneno. Alkalamu, eh?
Indi kalam, indi kalam maak, na maneno mimi ustadhi, indi kalam shwiya, indi kalam eh? Kwa hiyo an yatajannaba, ajiepushe alkalama, na mazungumzo au maneno, athnaa, katikati, qadai lhajati, ya kukidhi haja. Wewe mtu uko chooni, kuna watu wanapiga stori huku nyuma, alifunga goli bonge la eda, alafu wewe uko chooni atalile. Itakiwi. Maliza kwanza haja kama unataka kuchangia kwamba wewe goli lile inawezekana uliliona vizuri, lakini maliza kwanza kukidhi haja alafu ukasimulie vizuri, sio unakidhi haja hata noma alipiga. Haitakiwi eh? Ukiwa unakidhi katikati ya kukidhi haja haitakiwi kuzungumza. Ukishamaliza sawa. Namba 5, an yuqaddima, atangulize rijlahu lyumna, mguu wake wa kulia, inda alkhuruji, wakati wa kutoka. Ukiwa unatoka chooni unatanguliza mguu wa kulia. Wayaqraa, na asome duaa alkhuruji, dua ya kutoka, min alhamami, chooni. Fayaqula, basi na aseme ghufuranaka, ninataka msamaha wako ewe Mwenyezi Mungu. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii imetolewa na alimamu Abu Daud.